Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baada ya wale watu wa TBS kupima zile sampuli ambazo zilipelekwa, matokeo ya sampuli zile yalionyesha kwamba bati zile hazina ubora unaotakikana. Tulitoa maelekezo, tulimwandikia barua mzabuni kwamba bati zile hazitatumika katika wilaya yetu.
Ni mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando akitoa taarifa ya uchunguzi wa sampuli ya bati zilizodaiwa kuwa chini ya kiwango mbele ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah. Na baada ya majibu hayo, mwenyekiti akatoa maamuzi yafuatayo.
Maelekezo yangu, kwa kuwa mtu huyo amefanya udanganyifu, hana uaminifu tena, arudishe fedha zetu kwa haraka, kwa muda mwafaka, tukanunue bati sehemu nyingine ambazo zenye ubora ili miradi hii iweze kuendelea. Mimi si msemaji wa serikali, lakini naamini serikali ujumbe tayari wameshaupata juu ya mtu huyu amefanya ubadhirifu katika nchi yetu, mtu ambaye si mwaminifu katika nchi yetu. Naamini hatua za kinidhamu zitachukuliwa.
Afisa kutoka shirika la viwango Tanzania TBS Engineer Silili Kimario amesema walipata taarifa kuhusu mashaka ya ubora wa bati hizo na ndipo walianza kufuatilia na zimebainika kweli hazikidhi viwango husika.
Bati zilizosupplywa kwenye mradi huu hazikidhi viwango, ilipelekea kuleta sampuli katika shirika la viwango na zikapimwa zile sampuli zikagundulika kwamba zina mapungufu ya kutokidhi matakwa ya viwango. Kama jukumu letu, tulichukua maamuzi ya haraka ya kuhakikisha kwamba jukumu la ukaguzi ni la shirika la viwango. Sasa hapa tuna zoezi moja la kuhakikisha kwamba bachi hii iliyoko hapa, je, ndio hiyo hiyo iko maeneo yote ya miradi au ni tofauti? Kama ni tofauti, tutahakikisha kwamba zote tunazikagua na kupata uhalisia wake.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amesema licha ya bati kuwa chini ya kiwango, pia kuna mapungufu katika ununuzi wa vifaa kama misumari, kwani kila kilo moja ilitakiwa kununuliwa ilipunguzwa.
Kupitia taarifa za wananchi, kamati ya uongozi ilikwenda ikabaini jambo hili na mwisho wa siku tulianza kutoa taarifa kwenye ngazi zinazohusika za kama kanuni inavyotutaka. Ukiachilia ubora wa bati kwamba sio bora, lakini pia alipunguza kila kilo moja ya msumari, alipunguza robo kilo, jambo ambalo halmashauri kama tusingeshtuka tungepoteza kilo 154 za misumari. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiwango gani ni mtu ambaye sio mwadilifu.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.